Karibu Tuzo Online.
Maandalizi yalikuwaje na washabiki wa Simba watarajie kuona nini kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza kama kawaida tunaendelea kumshukuru Mungu baada ya mechi iliyopita imepita. Sasa hivi nafikiri tuna mechi na NAMUNGO. Siku zote anasema kwamba mechi Simba na NAMUNGO hakunaga mechi rahisi, mechi ni ngumu. Tumejiandaa, tunajua ugumu wa NAMUNGO, ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi, lakini tumejiandaa pamoja na ubora wao wote tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Hapana shaka kocha, mtakuwa kama benchi la ufundi mmejiuliza kwa kile ambacho mmepitia katika michezo ambayo imepita, hasa mchezo wa mwisho ambao watu wengi waliopa nafasi pengine mngeibuka na ushindi. Pengine je, kiufundi mmejipangaje? Lakini pia kuna mchezaji yoyote atakosekana ukiondoa wale majeruhi wa muda mrefu kama akina Mugalu na wengine?
Ni kweli tumejipanga. Ukiangalia ligi ilivyokaa sasa hivi, kila baada ya siku 2 una mechi. Kwa hiyo hata sisi tunakosa muda kidogo wa kuweza kurekebisha sana, lakini hamna jinsi, lazima ucheze mechi. Kwa hiyo tumejipanga, twende tukapata matokeo katika mchezo wa kesho. Kesho tutaendelea kuwakosa baadhi ya wachezaji, mchezaji kama Mugalu tutaendelea kumkosa, lakini vile vile tutamkosa mchezaji Sako, tutamkosa mchezaji Tadeo Lwanga, lakini vile vile tutamkosa mchezaji ambaye aliumia katika mechi iliyopita Mzamiru Yassin pamoja na Sako. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao tutakaokosa katika mchezo wa kesho, lakini waliobaki wote wako salama na walirudi kambini na wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kwenye michezo minne iliyokwisha, Simba imefunga mabao mawili pekee. Kunaonekana kuwa na changamoto kwenye eneo la ushambuliaji. Muda ni mdogo tangu mchezo wa mwisho mliocheza mpaka kucheza mchezo wa kesho. Mmefanyia kazi kiasi gani mabadiliko haya kwenda kupata matokeo chanya kwenye mchezo wa kesho?
Ni kweli tatizo hilo tumeliona, tuna magoli machache kama walivyosema katika game zilizopita, na ukiangalia kama walivyotuambia muda ni mdogo sana kuweza kurekebisha tatizo lile, japokuwa hakuna jinsi, lazima ufanye kutokana na muda uliopo. Kwa hiyo kuna marekebisho tumeyafanya. Uzuri ni kwamba tumekuwa tukipata nafasi, lakini tumekuwa tunazipoteza. Kama game iliyopita tulipata nafasi zaidi ya tano ya sita, tungekuwa tulivu, tungeweza kupata matokeo mazuri. Tunafikiri ni pressure kwa wachezaji wetu ambao walioingia. Cha msingi ni kuweza kuituliza na kuweza kutumia nafasi ambazo tunazozipata.
Swali langu ni kwamba ulikuwa mchezaji wa klabu ya Simba, bila shaka nyakati kama hizi ambazo mnazipitia pia na wewe ulizipitia. Sasa ni kocha msaidizi kwenye kikosi cha Simba, unafanyaje kuhakikisha kwamba wachezaji, na umekiri kabisa kwamba pressure huenda ndio ilisababisha wachezaji wa Simba kutopata magoli katika mchezo uliopita. Safari hii umekwisha wapa tiba kutokana na uzoefu ulionao ndani ya Simba kwa muda mrefu?
Ni kweli kama walivyosema tumepitia tuko katika kipindi kidogo cha pressure, na ni kipindi ambacho kwanza niseme kwamba hata katika timu yangu wachezaji ambao wengi wao waliopo katika hatua kama hii ni wengi wameipitia sana. Hata msimu uliopita mwaka jana tulipita katika hatua kama hii na baadaye tukakaa vizuri na tukaweza kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo nafikiri ni hatua tunayopita na imani kabisa tutakaa vizuri na kuweza kutetea ubingwa. Cha msingi ni kwamba tunaendelea kuiondoa hali hii, wachezaji kujenga confidence na tuweze kurudi katika hali yetu sisi. Kwa hiyo na imani kabisa tutakaa vizuri na kuweza kupata matokeo katika game zetu hizi.
Asante sana mwalimu, washabiki wa Simba wanasubiri kusikia salamu kutoka kwako.
Kikubwa kwanza niwapongeze na niwashukuru kwa kweli, pamoja na tunapita kipindi kigumu, lakini wamekuwa na sisi katika kila hali, wamekuwa wakija uwanjani na wakitusupport, na sisi tunawaambia kwamba tunashughulikia ili tuweze kutoka katika kipindi hichi na kuweza kuwapa furaha ambayo waliokuwa wanaipata katika siku za nyuma. Kwa hiyo mimi nasema kwamba waje tusupport na sisi tutahakikisha tunafanya kile kitu ambacho shabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante sana na tutakie maandalizi mema kuelekea mchezo huu wa kesho.